Fahamu stori isiyosemwa ya Mwalimu Nyerere alimzuia Balozi Joseph Rwegasira kuwaondoa makahaba jijini Dar es Salaam mwaka 1980. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Tanzania imepitia simulizi nyingi zenye kusisimua, lakini nyingi zikiwa hazisemwi sana kwenye vyombo vya habari, na hivyo kupelekea vizazi vya sasa na vijavyo kutokujua mengi yaliyowahi kutokea na kuleta changamoto kubwa kwa baadhi ya viongozi serikalini sambamba na kutekeleza mambo yao mbalimbali. Mnamo mwaka 1980 aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati huo, Balozi Joseph Rwegasira alianzisha operesheni maalum ya kuhakikisha makahaba wote waliokuwa wakifanya biashara ya kuuza miili ndani ya jiji hilo kuondoka haraka, sambamba na kutumia nguvu ya kuwaondoa wale wote ambao wangekaidi amri hiyo. Operesheni hiyo bwana, ilikuwa imelenga kuwarudisha makahaba waliopo Dar makwao ili wakaendeleze kazi ya kulijenga taifa kupitia shughuli zao nyingine kama kilimo, ufugaji na kadhalika, na hivyo kuweza kusaidia kuimarisha vijiji vya ujamaa wakati wa mpango wa taifa wa kuimarisha na kuendeleza vijiji vya ujamaa maarufu kama Operesheni Vijiji. Kufuatia uamuzi huo wa Balozi Rwegasira, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alimuita Ikulu Balozi Rwegasira akitaka aende akamfafanulie kuhusu taratibu na mazumuni ya operesheni ile. Alipofika Ikulu, kauli ya kwanza Mwalimu ilimtumainisha kuwa huenda operesheni yake iliungwa mkono pale alipohoji, "Nasikia umeamua kuwahamisha mama zangu warudi makwao wakalime maharagwe." Rwegasira alijibu haraka kwa kusema, "Unajua Mwalimu, hatua yangu hii ni kutekeleza kauli mbiu yetu ya kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu na operesheni ya kilimo cha kufa na kupona, pengine hata kauli mbiu ya awali tuliyoita siasa ni kilimo. Ndipo nikaona ni mwafaka kabisa." Hapo ndipo hoja Mwalimu iliyofuatia ilimshtua Rwegasira pale aliposema, "Nimekuita unieleweshe, ni watu wa aina gani ulioteua warudishe mwakwao kwa utekelezaji huo, pia utaratibu unaotumika." Ndipo baba wa taifa aliishia kuhoji, "Kwa hiyo umewahukumu kwa ukahaba wao au kuna sababu nyingine?" Hapo Rwegasira alikaa kimya kwa kutokuwa na jibu mwafaka. Hata hivyo, baba wa taifa aliendelea kudadisi kwa kuhoji, "Ikiwa umeamua kuwatimua makahaba, je, mazingira ya kule utakakowahamishia umeandaaje?" Kwa kuwa hoja ya baba wa taifa ilikuja kinyume na matarajio ya Rwegasira, isitoshe hakuelewa mwelekeo wa hoja ile, alibaki kimya. Ndipo Mwalimu alipomwamuru kwa kusema, "Ukiweza kutimiza hilo, njoo unieleze nibariki operesheni yako." Aliongeza kwa kusema, "Kama usingekuwa mtani wangu, wito wangu ungeishia hapa, lakini hebu nikufafanulie chanzo cha ukahaba." Ndipo alipouliza iwapo Rwegasira anafahamu wateja wa makahaba ni akina nani, akawa amejibu kuwa ni wanaume. Mwalimu alicheka akamuuliza, "Wewe si mwanaume? Je, huko waliko makahaba unakwenda?" Rwegasira alijibu, "Hapana, hapana, hapana, hapana mkuu." Akahoji tena, "Mimi si mwanaume? Je, huko naenda?" Rwegasira alijibu, "Hapana mwalimu." Ndipo alianza kumchambulia kuanzia wanaume wasiojua kumtaka mapenzi mwanamke, wasiotaka bughudha ya kutunza familia, hivyo hawaoi, hata waliobarikiwa nguvu nyingi za mwili wakienda huko kuzipunguza ili wasisumbue wake zao. Na hapo ndipo Mwalimu alifafanua hoja yake kwa Rwegasira akisema, "Nilipotaka nijue mazingira ya huko utakako waondoa umeandaje, nilijua hao wateja wao wasipowakuta, matokeo ni kubakwa mama zetu, wake zetu, wanafunzi wetu, vilema wetu, hata vichaa wetu. Ndio maana katika miji yote duniani makahaba wapo." Mwalimu alimalizia kwa kumwambia Rwegasira ya kuwa hata mataifa yaliyojigamba kuwa na utawala bora na wa sheria yalishindwa kubuni sheria ya kutawala miili ya watu, hususan wanawake, Hivyo kudhibiti ukahaba. Pia michezo hatari kama ndondi na karate ikaishia kuhalalisha biashara zinazohusisha ukahaba kwa namna moja au nyingine, tena zikitozwa kodi ya mapato kwa serikali. Hatimaye Mwalimu alitaja kuhusishwa kwa ukahaba katika maandiko matakatifu, ambapo makahaba hawakuhukumiwa kwa ukahaba wao, isipokuwa walihimizwa wawe na matendo mema sawa na walivyohimizwa watu wengine. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Instagram unanifollow kama Rich Voice Official.